Hapa kuungana pamoja na familia na Wakenya wote kusherehekea maisha ya huyu mzee ambaye amelala hapa mbele yetu. Mzee ambaye amejitolea kwa hali na mali kutoka utoto wake mpaka kwa uzee, mpaka akashindwa kwa sababu ya ugonjwa, lakini akajitolea kufanyia taifa lake kazi, na ni mengi ambayo tuko naye katika taifa letu leo ambalo tukiangalia nyuma tuliletewa kwa sababu ya juhudi ya huyu mzee ambaye amelala hapa. Twamshukuru na hatuwezi tumsahau. Mimi kwangu mzee tumejuana miaka mingi kutoka utoto wangu, na mashauri mengi amenipatia mpaka pahali ambapo nimefika. Siwezi nikasahau. Na nataka niwaambie jamii ya kwamba hata tukiendelea mbele, vile mzee amenishika mkono, mimi pia niko tayari kuwashika mkono, tuendelee safari hii pamoja nanyi. He was a disciplined man, and I liked the person mzee ambaye ametukumbusha the most important thing. He was an honest man and a man of dignity. And without doubt, he was a disciplinarian. But not only in disciplining others, but the discipline within which he carried himself. What he expected of others is what he expected from himself. So it's not that he was out there saying, "Wewe fanya." What he was saying you do is how he lived his own life. And I think that is a very important message to take home. That we were not here to talk about somebody who used to talk at people and do the opposite. No. What he told us to do, he himself did. And that is the manner in which he lived his life.